Mpaka hapa tulipofikia, si rahisi kulikwepa jina la Elon Musk, tajiri anayekimbiza dunia hivi sasa. Ukienda katika ulimwengu wa utajiri, hilo linajulikana. Katika teknolojia, hapo ndio nyumbani kwake, kwani wakati wengine tunafikiria bei za mafuta ya gari na kujenga nyumba mitaa fulani, Elon Musk anawaza kuhamia sayari nyingine huku akiendesha gari ya umeme. Katika ulimwengu wa burudani, hivi karibuni amekuwa katikati ya kesi kubwa iliyomuhusu mwigizaji Johnny Depp na mke wake wa zamani aitwaye Amber Heard. Kiufupi, Elon yupo kila mahali. Mara nyingi mtu anapofikia utajiri mkubwa kiasi hiki, watu hupenda kufahamu historia yake na wengine huwaza kwamba moja kwa moja tajiri huyu alipewa msaada na watu fulani, hasa wazazi wake. Kwa wengi ambao wamekuwa wakifuatilia matukio kadhaa ya Elon Musk pamoja na mitoko yake, watakuwa mashahidi kwamba katika picha nyingi za familia, Elon amekuwa akionekana na mama yake, kaka pamoja na dada yake tu, lakini baba yake haonekani katika picha hizo. Nini kipo nyuma ya pazia? Ukweli ni kwamba kuna mpasuko mkubwa sana kati ya familia Elon Musk na baba yake, ambaye kwa kinywa cha Elon Musk alidiriki kumuita mtu muovu. Mzee huyu alifanya nini hata kupitia kutengwa na familia yake? Majibu yote nimekuandalia ndani ya video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Elon Musk alizaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1971 katika eneo la Pretoria waliloishi wazungu katika kipindi cha ubaguzi huko Afrika ya Kusini. Mama yake aitwaye May Musk hakuwa Mwafrika Kusini, alizaliwa Canada na baadaye akakulia Afrika Kusini ambako walikuwa wakiishi mtaa mmoja na baba yake Elon aitwaye Errol Musk. Baada ya miezi 9 ya kuoana wakapata mtoto ambaye ndiye Elon Musk. Kwa mujibu wa Errol na May, wanakiri kuwa mtoto wao Elon alikuwa wa kipekee tangu akiwa mdogo. Alikuwa akipenda sana kuuliza maswali magumu na ya kufikirika, na ilikuwa ni kawaida yake kukumbuka vitu alivyosoma. Errol ambaye ni baba yake Elon alikuwa ni mhandisi na mfanyabiashara wa majengo ya makazi ambaye alifanikiwa sana katika kipindi cha ukuaji wa Elon Musk, hivyo familia yake ilikuwa ikiishi vizuri sana nchini humo. Errol alikuwa akiwachukua watoto wake na kwenda nao katika saiti zake za kazi. Hivyo Elon Musk na kaka yake aitwaye Kimbal walikuwa wakipata nafasi ya kupata ujuzi wa kile ambacho baba yao anafanya, na wakati mwingine alikuwa akiwafundisha namna ya kufanya wiring za umeme katika nyumba alizokuwa akiziendeleza. Na hata kompyuta zilipotoka, baba yao ndiye aliyemwonyesha Elon kompyuta kwa mara ya kwanza. Kipindi hicho kutumia kompyuta haikuwa rahisi kama hivi sasa, kwani watu walitakiwa kusoma vitabu au kusubiri wataalam fulani waje kutoka nchi zilizoendelea ili kutoa mafunzo ya watu kutumia kompyuta, kwa sababu kwanza zilikuwa ni kitu kipya, lakini pia hazikuwa za kutosha kama ilivyo hivi sasa. Elon akiwa na umri wa miaka 11, kulitokea kozi katika moja ya vyuo vya nchini Afrika ya Kusini ambapo kuna wataalamu waliotoka Uingereza walikuja kufundisha watu kutumia kompyuta. Inadaiwa Elon alimuomba sana baba yake ampeleke akajifunze, lakini tatizo ilikuwa ni umri wake kuwa mdogo. Lakini kutokana na baba yake kufahamiana na watu, aliweza kupata nafasi kwa ajili ya mtoto wake. Errol anadai siku aliyompeleka mtoto wake kwenye mafunzo hayo, yeye na mtoto wake wa kiume aitwaye Kimbal walimwacha Elon kwenye mafunzo, wao wakaenda nje kupata chakula. Baada ya masaa 3 ya kozi hiyo kuisha, baba yake Elon alisimulia akisema, nukuu, baada ya kurudi watu wote walitoka nje, lakini sio Elon. Tukasubiri na kusubiri mpaka tukaamua kwenda kwenye kumbi za Wits na tukakuta kuna kitu kama ukumbi wa kufundishia, na Elon alikuwa pale akiwa amevua jacket na tai huku amekunja mikono ya shati lake akiongea na wataalamu hawa kutoka Uingereza. Na nilipowakaribia, mmoja wao, profesa fulani, hakutaka hata kujitambulisha, akaniambia huyu kijana anatakiwa kupata kompyuta, hivyo tukamnunulia kompyuta. Mwisho wa nukuu. Hii ilionyesha wazi kuwa Elon alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufahamu kuhusu masuala ya kompyuta tangu akiwa mdogo. Kupitia kompyuta hiyo aliyonunuliwa, Elon alianza kujifunza masuala ya programming, na baadaye alipokuwa katika chuo cha Pretoria alifanya testi katika masuala ya programming na akapata alama A. Kwa mujibu wa mama yake Elon, Anadai kuwa chuo hicho ilibidi warudie tena kumpa testi kwa kuwa hawajawahi kuona alama za juu kiasi hicho. Mpaka hapa unaweza kuwa unajiuliza, sasa uovu wa baba yake Elon Musk uko wapi? Wacha tuanzie hapa. Licha ya kufanikiwa sana katika kazi zake, inadaiwa kuwa Errol hakuwa akiwapa uhuru wa kutosha familia yake, hasa kwenye masuala ya pesa. Na hili linathibitishwa na mama yake Elon aitwaye May, ambaye waliachana baada ya miaka 9 ya ndoa. May, ambaye pia ni modo wa fashion tangu ujana wake, anadai kuwa Errol alikuwa akimnyanyasa kimwili na kihisia. Ilifika wakati walikuwa wakishindwa hata pesa ya kununua vitu vidogo, kwani alikuwa akiwanyima. Hakuweza kuvumilia, akaamua kuondoka na baadaye wakatalakiana kabisa na mumewe. Maisha yake baada ya hapo yalikuwa magumu sana. Ilifika hatua akawa hata hawezi kununua maziwa ya watoto. Baada ya miaka ya kuishi na mama yao, Elon aliona huruma kwamba baba yake anaishi mwenyewe, hivyo akaamua kwenda kuishi naye. Ilikuwa ni kitendo cha upendo, lakini kwa aliyoyapitia kwa baba yake ni wazi kwamba anajutia uamuzi huo. Katika mahojiano mbalimbali, Elon anadai kuwa baba yake ni mtu muovu na binadamu asiyefaa, kwani katika moja ya sentensi zake alikiri kuwa baba yake ana akili sana na uwezo mkubwa sana wa kufikiri, lakini alikuwa akitumia uwezo huo kufikiria uovu. Na nukuu, "Baba yangu alikuwa akiweka mpango wa uovu kwa umakini kabisa. Anapanga uovu. Karibia kila uhalifu unaoweza kuwaza ameufanya. Karibia kila uovu unaoweza kufikiri ameutenda." Mwisho wa nukuu. Hii inafanya tujiulize, mzee huyu alitenda nini cha kumfanya Elon aseme maneno hayo? Kwani kama kupigwa, Elon mwenyewe alikiri kuwa baba yake hakuwahi kumfanyia ukatili wa kimwili. Sasa nini kilitendeka? Katika ripoti mbalimbali za hapo nyuma, inadaiwa kuwa baba yake Elon Musk aliwahi kuua watu watatu ambao walidaiwa kuingia kinyemela nyumbani mwake, hivyo aliwaua kwa kujihami. Japokuwa stori hii inaonekana kuwa na walakini fulani na kuna baadhi ya mambo yamefichwa, lakini mzee huyu alifutiwa mashtaka yake yote ya mauaji. Na kubwa zaidi ni kwamba baba yake Elon Musk ana mtoto mwingine aliyezaa na binti yake wa kambo. Baada ya kuachana na May Musk ambaye ni mama wa tajiri Elon, inadaiwa kuwa Errol alioa mwanamke mwingine ambaye naye huyo mwanamke alikuwa na mtoto wa kike. Sasa Errol licha ya kumwoa mama wa binti huyo, inadaiwa alitembea na binti huyo pia na kumpa mimba ambayo iliwaletea mtoto wa kiume. Alipoulizwa kwa nini alilala na binti yake wa kambo, anadai kuwa binti huyo ndiye aliyemfuata ili ampe faraja baada ya kuachana na boyfriend wake. Na hata baada ya kuulizwa, je, hakuona binti huyo kama ni mtoto wake? Yeye alidai kuwa haoni hilo, kwani binti huyo hajamlea yeye na wala hakuwa nyumbani mwake katika ukuaji wake wote. Errol amekuwa akipokea sifa za kumtengeneza Elon, hasa kumsapoti katika safari yake ya utajiri, kwani inadaiwa kuna wakati alikuwa akimiliki mgodi wa Emerald ulioko Zambia na akawa akiingiza pesa nyingi sana ambazo zilimsaidia Elon. Hivyo baadhi ya watu katika mtandao wa Twitter wakawa wakimshambulia Elon Musk kuwa asidai kuwa amejitengeneza yeye mwenyewe, kwani alisukumwa kufikia kwenye mafanikio kutokana na sapoti ya baba yake. Katika moja ya tweet, Elon alijibu kwa kusema, nukuu, "Hakumiliki mgodi wa Emerald na nilijipambania kipindi chote cha chuo, nikaishia kuwa na deni la wanafunzi la dola 100,000. Sikuweza hata kununua kompyuta ya pili ya Zip2, na hiyo Zip2 ilikuwa ni kampuni yake ya kwanza. Hivyo nilikuwa nafanya programming usiku na tovuti ilifanya kazi mchana tu. Upuuzi huu unatokea wapi?" Mwisho wa kunukuu. Elon na baba yake wamekuwa wakishambuliana katika mahojiano mbalimbali. Baba yake alipoulizwa, alijibu kifupi akisema, nukuu, "Elon anatakiwa kukua, anatakiwa ajitafakari, sitarudisha mashambulizi, nasubiri mpaka apate ufahamu, anapata vihasira kama mtoto aliyedekezwa." Mwisho wa kunukuu. Errol mpaka hivi sasa yupo mbali sana na familia yake, kwani mkewe wa zamani May na watoto wake wameendelea kuishi maisha yao mazuri nchini Marekani, huku kaka yake Elon aitwaye Campbell akijihusisha na kuzalisha vyakula kwa njia ya asili, na dada yao aitwaye Tosca anafanya vizuri katika tovuti yake ya kusambaza na kuuza filamu iitwayo Passion Flix. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.